Bwana, kwa wakazi wa Tandika ambao wananiangalia, bwana, hili ni duka la vifaa vya watoto ambalo linapatikana hapa ndani. Vile vile unaweza kunipata duka hili kupitia namba zangu za simu 0716296882. Unapata vitu vingi ambavyo vya watoto ambavyo unavyovitaka, watoto wachanga mpaka miezi 5 mpaka miaka 5. Bwana dada, una kitu gani cha kuambia Watanzania ambao wanakutazama hapa?
Naambia tufanye kazi kwa bidii.
Okay. Mussa Desgner Online TV imekupa nafasi ya kutuma salamu japo kwa watu watatu ambao unaweza kuwapa shauti katika miaka hii, miaka 61 ya uhuru Tanzania bara.
Salamu yangu ya kwanza napenda kumpa salamu Mama Samia, rais wetu, kipenzi chetu. Salamu yangu ya pili napenda kumpatia dada yangu kipenzi Mama Nana Urahma Scorpion. Salamu yangu ya tatu napenda kumtumia kaka yangu Yasir.
Okay, asante sana. Bwana, tukiendelea na exclusive interview. Bwana, kuna dada pembeni yangu hapa. Dada, mambo vipi? Dada kama ananikimbia hivi. Dada, mambo vipi?
Poa.
Bwana, mbona ananikimbia hivi?
Sikimbii.
Okay, bwana, tuko katika kuadhimisha miaka 61 ya uhuru Tanzania bara. Je, upo unajisikiaje kwa sasa hivi tuko na mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa awamu ya 6.
Nasikia raha sana.
Unasikia raha sana. Bwana, katika kipindi hichi tunaadhimisha miaka 61 ya uhuru. Una kitu gani cha kuambia Tanzania?
Yani mimi naambia Tanzania tuendelee kufanya kazi kwa bidii. Kwanza tunamshukuru pia na Mama Samia yetu Suluhu. Tunamshukuru sana. Basi mimi naambia Tanzania tuendelee kufanya kazi kwa bidii.
Okay, huyu alikuwa ni dada nani?
Rahma.
Okay, shukrani sana. Bwana, leo exclusive interviews zinaenda sehemu mbalimbali. Na leo tukiwa maeneo ya Tandika, bwana, tunamtembelea mama yetu hapa, yeye anajishughulisha na masuala ya uuzaji wa mapochi, vile vile na vitu vingi zaidi hapo. Mwenyewe atajielezea zaidi. Dada, mambo vipi?
Safi, kwema.
Samahani kwanza kwa kushtukiza.
Haina shida.
Unaweza kujitambulisha Tanzania waweze kufahamu zaidi.
Mimi naitwa Mama Mariam, niko Tandika hapa sokoni.
Mama Mariam kutoka Tandika sokoni. Bwana, tunaadhimisha miaka 61 ya uhuru Tanzania bara tukiwa katika na awamu ya 6 mama yetu Samia Suluhu Hassan. Je, una kitu gani cha kumwambia Mama Samia Suluhu Hassan hasa katika maeneo ambayo unakaa au Tandika, kuna kigezo gani ambacho kinapitia kiasi cha kama wewe mfanya biashara wa vitu mbalimbali kama unavyoona vyombo, kitu gani ambacho unapitia kutoka mzigo kutoka China mpaka kuja hapa?
Kodi usafiri.
Kodi usafiri kivipi yani?
Kodi imekuwa ni kubwa ya usafiri.
Je, una kitu gani cha kumwambia serikali ili tuweze kuwapunguzia kodi ili na nyinyi mpate manufaa katika biashara zenu?
Watu angalie, watusaidie.
Okay, waangalie na wasaidie ili litafika serikalini na litatuliwa. Vile vile nimekupa nafasi ya kutuma salamu japo kwa watu watatu.
Wafanyabiashara wote wa Tandika na wasalimie.
Okay, shukrani sana. Bwana, leo nilikuwa na exclusive interview kutokea hapa Tandika sokoni. Bwana, interview zinaendelea bado. Na leo tukiwa ndani hapa kuna dada mmoja hapa yupo kwenye duka lake. Dada, mambo vipi?
Safi za
Samahani kwanza kushtukiza, unaweza kumuendelea kuhudumia mteja afu tunaendelea kuongea zaidi.
Hamna shida.
Haya, bwana, miaka 61 ya uhuru Tanzania bara na tunaendelea na exclusive mbalimbali tukiwa hapa dukani kwa dada ambao Watanzania wengi ambao wamefarijika tukiwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Sasa dada wetu yuko busy kidogo na kumhudumia, lakini bado tunaenda kuwajulisha kwamba tumefanya vitu vingi, tuzungumzia sensa ya watu na makazi, ya kupata vitu vingi zaidi, tunazungumzia miundo mbinu imeorodheshwa, uzuri vituo vya afya, shule za serikali. Vile vile juzi jana tunazungumzia matokeo ya darasa la 7 yametoka, wanafunzi wengi wamefaulu. Vile vile kwamba tuulize kwamba miundombinu imeboreshwa 100%, madaraja, maflying over, yote hii ni kutokana na juhudi zetu za mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais ambao wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaupiga mwingi, ambaye anafanya vizuri. Dadangu naona yuko busy sana, kwa leo naweza tufunge. Ulikuwa na mimi host wako Mussa Desgner kutokea hapa Tandika sokoni. Shukrani sana. Nyuma kamera alikuwa ni brother fulani hivi. Bwana, amazing.